Eh bana.
Sio hivyo, yes.
Hivi rafiki mzuri kwenu ni mtu wa namna gani?
Rafiki mzuri kwetu.
Eh.
Cha kwanza kabisa kwangu mimi, rafiki mzuri ni yule ambaye anajipenda yeye kiasi cha kwamba ana uwezo wa kujali hisia za watu wengine pia, hata asipojali zangu kwa haraka.
Okay, na rafiki huyo utamtambua kwa muda gani? Inahitaji muda wa namna gani ili umjue ndo ana hizo character?
Unaweza ukamjua hata siku ya kwanza tu unavyokutana naye, ambavyo ana treat watu wengine vizuri.
Yeah.
Yaani mimi siangaliagi, actually siangaliagi mtu mzuri kwangu anavyoni treat sana sana. Sababu kuna factors nyingi za mtu kukutreat bora, si ndio?
Yeah.
Mtu anaweza kukutreat umekutana naye kwa mara ya kwanza, labda anakujua wewe ni Millard Ayo, akakupa treatment fulani hivi noma, lakini hapo pembeni akamtukana mlinzi kama kichaa.
Yeah. Yeah. Eh.
Sasa vya kazi gani? You know this.
Inakuwa noma hiyo.
Akakutreat wewe vizuri sana, mtu wake wa pembeni hata anayefanya naye kazi akamjibu ovyo, rush na nini, na ndo mkutana naye mara ya kwanza.
Mm.
You learn.
Na Millard kwako?
Mimi sipishani sana na Frida Amani. Mimi naweza nikakutana na mtu ndani ya muda mfupi kupitia matendo yake inaweza kunipa picha, hata kama sio picha kamili.
Ndio. Eh.
Basi naweza nikawa nimejua hatua kadhaa kwamba bana huyu ni mtu aina gani. Yes, jinsi ambavyo anaongea na watu wenzake, anavyo treat watu wengine. Kwa mfano, ushawahi kwenda na wale marafiki, kunaweza ukakutana na rafiki ambaye umeenda naye bar ama restaurant, alafu mhudumu akakosea kitu kidogo tu.
Akaita meneja.
Si bora ite meneja, anaanza kufoka na yeye.
Spendi.
Au mhudumu akachelewesha, akaja pia akaomba radhi and all that, bado akasema nyinyi vipi bana? Wajinga nini? Hamjui mnatuji. Sasa kwa vitu, yani ana panic vile ndio akasema,
Vya kazi gani?
Lakini sasa anatumia hela yake, huenda anakuwa yuko
bana.
Meneja yenu yuko wapi?
sahihi.
Alafu mimi kweli sipendi kabisa kwenda na mtu ambaye anataka kujuana na mameneja kwenye restaurant. Si jambo zuri kabisa.
Lakini nyinyi mnamkosoa mtu ambaye huenda yuko sahihi kufanya hivyo. Inategemea tu lugha ambayo anaitumia. Lakini kuwa mkali ama kuonesha kukasirishwa na huduma mbaya, to level kumuita meneja au kufanya chochote, anaweza kawa yuko sahihi, ila lugha, kama anatumia lugha mbaya inaweza ikawa ni changamoto.
Mimi hapa ninachosema pia ni kwamba yani kuna watu ambao ni rahisi sana ku react, tena ku react kwenye sehemu ambayo wewe ungereact pengine kwa staha kidogo. Kwa sababu kama chakula kimechelewa, unaweza ni halali wewe kumtukana yule mhudumu au kumuita kwa nguvu, kumfokea kwa nguvu mbele za watu. Nyinyi vipi bana?
Kutukana au kuita kwa nguvu sio vizuri.
Yes, sio sahihi. Kwa hiyo unaweza kuona ni hapa kwamba
Ila kukasirika inaruhusiwa.
Ya, sahihi kabisa.
kukasirika ni sawa, lakini ana control vipi?
Kwa sababu vido sio hata ukasirike vipi huwezi kumtukana muye.
Sawa sawa. Of course.
Si ndio?
Of course.
It means there's no respect pale.
Unaweza kujicontrol, yeah.
Yes.
Yaani umeshindwa kujibeba. Hiyo sio nzuri, lakini kusema vya ukweli kuna watu huwa wanakera. Yaani kiwango cha kutisha. Kwamba unaweza kwa mfano labda leo mimi nimepanda usafiri wa umma wa kulipia. Hiyo ni usafiri gani unaitwa? Taxi mitandao au sio wa umma ule?
Usafiri wa umma.
Huo wako request.
Usafiri wa umma, hiyo sio ya umma.
Ni ya umma.
Ni ya umma lakini ya umma moja.
Umma ni watenge.
Atuitoe umetakuwa ya spoon hiyo.
Ehe, sasa yani unakutana na situation ambayo uliomuita kwa ajili ya kuja kukufata yuko, unaona kabisa, sababu kwenye map unaona kama yuko 2 minutes away, na by the looks of it hata ukiview ile map you can tell hiyo 2 minutes ni wapi.
Yeah. Yes. Yeah.
Labda hapa 2 minutes yetu tuseme ni hapo chini kwa Nyerere, si ndio pale?
Yes.
Labda kwa mfano unamuona kabisa pale. Alafu yeye anakuambia anakuja, alafu baada ya zinakaa dakika 15 akiwa anazunguruka huko anapozungukia yeye. Mpaka akikufikia wewe tayari ushapatwa na hasira. Imagine uko unawahi sehemu. Inatokea mnaweza mkajibishana vibaya.
Nakuelewa.
Yeye ndo kai trigger hiyo situation.
Yeah.
Unaweza ukampigia ukamuuliza mbona umekuwa muongo muongo? Kama mimi sipendi waongo waongo jamani. Yaani mtu anayekwambia niko hapa afu anazunguruka hafiki afanye nini?
Dakika 5 tu unaniona.
Ni bora umwambie mtu ukweli ili ajue ana balance vipi vitu vyake.
Ni kweli.
So saa nyingine unakuta hasira inakupanda. Na mimi kama kuna yeyote niliwahi kukupandishia hasira, nikikutana na wewe tena nitakupandishia zaidi. Nikwambie tu.